آمالنا بالله ودعاؤنا لله، لا نستعين سواه، لا نرتجي إلا لطف اللطيف يفوح، نغدو به ونروح، نور يغيث الروح من ذكر اسم الله.
لا تصلح الأحوال إلا بأمر الله، لا يطمئن البال إلا بذكر الله.
لا تصلح الأحوال إلا بأمر الله، لا يطمئن البال إلا بذكر الله.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsilat Huwa Allah na jina ya leo Alhakim jalla jalaluh. Allah azza wa jal alivyowaambia almalaika inno yeye atakhluq Adam alayhi salam na atajalia katika hii ardhi watu wanaitengeneza na wanaiendelesha hii ardhi. Malaika walijibu wakasema, qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak, yani hawa watu watafanya fasadi katika hii dunia na watauana na itakuwa dhulma, na sie tuko tunasabih kwa hamdik wa nuqaddisu lak. Allah azza wa jalla akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun. Alivyomfundisha Adam al-asma, majina yote na ilmu, na akawauliza malaika, malaika walijibu jawabu nzuri sana, walisema qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahu akbar. Wanajua nafsi zao kama wao wanayo kasoro, na wanarudisha fadhila kwa Allah azza wa jal na adhama yake, na wanasema unayo hikma yako ya Rabbal alamin, na kwa hikma yako wewe unajua na ilmu yako. Ndio hivyo wanimalizia kwa jina ya Allah dua yao Alalim Alhakim. Bimaana sisi hatujui kitu ila ile kitu ulitufundisha na ulitupa ilmu, na wewe anta alalim, yule anajua kila kitu subhanak, na alhakim yule anaweka kila kitu katika pahali pake sawa sawa. Njoni leo tujifundishe na tufahamu jina ya Allah Alhakim. Jina ya Allah Alhakim imekuja fi Qur'ani Karim mara 94 subhana wa ta'ala. Siku moja kaja Mwarabu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, allimni kalaman aquluhu, yani nifundishe maneno niyaseme na nitapata thawabu katika hii maneno. Ikaja jibu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam arrauf arrahim, kamwambia sema, na sio ya Mwarabu basi, sisi wote tujifundishe hadha dua. Kamwambia sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi rabbil alamin la hawla wala quwwata illa billahi alazizul hakim. Mwarabu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haula lirabbi, yani hizi maneno ya Allah azza wa jal, tuna msifu, tunampa tasbihu na tunamnazih na tunampa adhama yake. Famali, na mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia sema Allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni. Alivyoondoka huyu Mwarabu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema laqad malaa yadayhi min alkhair. Allahu akbar, Allahumma mla aidina min alkhair, yani kajaza mikono yake kwa kheri kubwa. Msisahau daiman kuisema hii dua usubuhi na mchana na time yoyote unaikumbuka, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira subhanallahi rabbil alamin la hawla wala quwwata illa billahi alazizi alhakim.
Kisha unasema Allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni. Allahu azza wa jal anasema fi al-Qur'an al-Karim, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa huwa al-azizu al-hakim. Na kasema innaka anta al-azizu al-hakim. Jina ya Allah al-Hakim. Kwanza, ma maana hakim? Tukisema hakim, maana ya al-hakim inayo maana mbili. Kwanza al-hukm, kuhukumu, na ya pili al-ihkam, yani kukifanya kitu sawasawa, yani muhkam mutqan. Tukisema hichi kitu kinifanywa sawa sawa, hakina kasoro chochote, tunakisema kwa Kiarabu muhkam mutqan. Tunaanza maana al-hukm. Al-hukm, hukm ya Allah azza wa jal duniani na akhira. Liman? Lillah azza wa jal. Na kwa al-ahkam, yani zile hukum zinakuwa tatu katika hii. Kwanza al-ihkam al-kauniya wal-qadariya, yani hukumu yake kwa kushusha mvua, kwa kuendesha pepo, kwa kuendesha hii dunia. Hii inaitwa al-ihkam al-kauniya wal-qadariya. Kisha tunayo al-ahkam ad-diniya ash-shar'iyya, yani zile hukum zote kazishusha halal na haram na kufanya taa na kuacha maasi, yote Allah azza wa jalla katuambia. Kisha tunayo al-ahkam al-jazaiya, yani zile al-ahkam hiyo namba tatu jazaiya, kuhusu thawab na adhab, na hii inakuwa duniani na akhira. Na hii zote hizi haziwi illa hii hukum yake subhanahu wa ta'ala, la sharika lahu fi hukmihi, kama vile hana sharik katika ibadati. Allah azza wa jalla anasema ma lahum min dunihi min wali wala yushriku fi hukmihi ahada. Na maana ya pili al-ihkam, ay yule anayo al-hikma. Tukisema al-hikma al-baligha fi khalqihi wa amrihi, bimaana tukisema mtu anayo hikma baligha katika amri yake na watu wake, yani hafanyi kitu chochote katika hii dunia hivi. Anasema Al-Halimi, Al-Hakim alladhi la yaqul wala yaf'al illa sawab. Al-Hakim yule hasemi au hafanyi ila kitu cha kweli na sawasawa. Subhanallah. Na wanasema ulama katika tafsir ya neno alhikma yenye inna alhikma idha qurinat bilkitab, yani tukisoma katika Alquran Karim alhikma ikija nayo Allah kaisema na alkitab, hii inakuwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii yani katika tafsiri nzuri sana. Allah azza wa jalla anasema rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Subhanallah. Na pia alhikma inaweza kuja katika kuwaita watu katika dini ya Allah na kuwafundisha hii dini. Allah azza wa jalla anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Allah azza wa jalla anaweza kukupa uzuri sana katika, hamna mtu mzuri kama wewe katika hii dunia, lakini hakupi hikma, hii uzuri itakuwa balaa kwako. Allah azza wa jalla anaweza kukupa mali kama mali ya Qarun, lakini hakupi hikma, hii mali itakuwa majuto na hasra yako siku ya Kiyama. Allah azza wa jalla anaweza kukupa siha na nguvu, lakini kama haujaifanyia hii siha na nguvu katika amri ya Allah na ibada, itakuwa hii nguvu na hii siha a'udhu billah, yani zadak ila nar, ndo itakuingiza motoni. Na Allah azza wa jal akikupa vitu vyote hivi nayo hikma, utakuja utavifanya sawasawa na utaingia aljanna. Subhanallah. Ndio hivi Allah azza wa jal hampi hikma ila yule mtu anampenda. Allah azza wa jal anasema yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Yani yule mtu atampa Allah alhikma, atampa khairi kubwa. Ya Rabbi tupe hikma. Tayib, Vipi kama haujaifahamu jina ya Allah Al-Hakim katika maisha yako au haujaamini katika hii jina? Subhanallah. Kitu cha kwanza utakuwa hauna hikma na ufahamu kwa nini Allah Azza wa Jal kwanza katuleta katika hii dunia na katuletea manabii na akashusha vitabu. Subhanallah, utasahau kwa nini wewe uko katika hii dunia. Maana Allah Azza wa Jal kasema fi al-Quran al-Karim, wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Na hii hikma, kwa nini wewe huko hapa? Kwa sababu muabudu Allah Azza wa Jal. Subhanallah, siku moja naingia katika Turkia, Bursa, msikiti mkubwa uko pale. Macho yangu yakadondoka, kuna picha kubwa imeandikwa Rasul Hikma Makhafatullah. Allahu Akbar. Yani kichwa cha hikma umwogope Rabbil Alamin. Wewe kama haujamwogopa Allah Azza wa Jal hauna kabisa hikma. Na wanasema ulama, alkayis man dana nafsah wa amala lima ba'da almaut. Kama wewe una akili na unayo hikma, daiman utajilaumu nafsi yako na utafanya baada ya mauti. Na alajiz, yule mtu hana akili, kama yule mtu kilema au hawezi kufanya kitu, yule anafata nafsi yake na anafata moyo wake vipi unamwambia, na anaenda na tamanna ala Allahi al-amani, na anakaa anasema itakuwa hivi, itakuwa hivi, bila kufanya na bila kufanya ibada. Ndio hivi salihin wanijua kwa nini wao wako katika hii dunia, wanifahamu, wanayo hikma. Ndio hivi dua yao fi al-Qur'ani Karim Allah kaiweka, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liuli al-albab. Liuli al-albab yani wale watu wana hikma, wale watu wana akili. Wanasema nini baadaye? Allah kasema, wanasema hawa salihin, rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Subhanallah, kama haufahamu jina ya Allah Al-Hakim, hautafahamu kwa nini Allah katupa amri fulani au katukataza katika amri fulani. Kwa alivyotupa amri fulani au katukataza, kwa sababu atuhifadhi, anatizama maslaha yetu katika dini yetu na dunia yetu. Yeye ndo alishusha hizi sharia yake na akatuambia kitu gani tukifanye na kitu gani hatukifanyi, na haiji ila kwa hikma. Allah Azza wa Jalla anasema yuridu Allahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Subhanallah, kama haujafahamu jina ya Allah Al-Hakim, hautafahamu al-hikma katika mitihani na ibtila ile itakuja katika maisha yako, na balaa yoyote ikija katika maisha yako hautafahamu. Utakuwa unasema kwa nini mimi? Kwa nini mimi ndo Allah kanipa hii mitihani? Kwa nini? Utakuwa unayo ghadhab, a'udhu billah min Allah azza wa jalla. Lakini ukiwa unafahamu jina Allah Al-Hakim, utafahamu inna Allah azza wa jalla anaweka kila kitu katika pahali pake, na hii mtihani wako hikma, na akikupa neema yoyote na riziki yoyote pia hikma. Allah azza wa jalla anasema wa in yatafarraqa yughni Allahu kullun min si'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Katika hii aya Allah azza wa jalla anasema wale watu wataachana, Allah azza wa jalla atawapa kila mtu kheri yake, kisha akaimaliza kwa jina yake Wasi na Hakim. Anasema mmoja doktora anaitwa Doktora Nawal El Aid, anasema alikuwa yuko mwanamke anamjua, anampenda mme wake sana, lakini mme wake hajampenda, yani toka alivyoana mwanaume hajampenda yule mkewe, na akamwacha, na yeye akaumia sana sana. Lakini akakaa anasoma fi Qur'an Karim na anatadabbar, ikaja hii aya wa in yatafarraqa yughni Allahu kullun min si'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Alivyodabbar Na akafahamu tafsiri ya hii aya, anasema akatoka katika dhiki na maumivu, na akajua anna Allah azza wa jal atamtoa katika hii dhiki kwa ile upana, lana Allah akasema wasi', na atatoka katika huu maskini ila utajiri. Subhanallah, laanna Allah azza wa jal kakhtimu hii aya biwasi', na anna maisha yake yote anaiendesha Allah alhakim, na Allah azza wa jal atamwekea ile bora na kheri yake, na haijakuwa hii talaq ila ikawa kheri. Subhanallah, kwa sababu Allah azza wa jal kaimalizia hii aya, wa kana Allahu wasi'an hakima. Anasema alivyotaamal na alivyofahamu hii aya na alivyodabbar, subhanallah, Allah azza wa jal nikawa nayo hope na nikawa nayo amal na nikawa positive na nikawa nayo husni dhann billah azza wa jal. Anasema baada ya muda kaja mwanaume akaniposa, mwanaume karim, kanipenda sana sana, na nikajua kama ile ndoa yangu ya mwanzo haijakuwa ila jela, na hii ndoa yangu ya pili janna. Subhanallah, wa yatafarraqa yughni llahu kullun min si'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Na kuna story pia anaisema Dr. Nabulsi inno alikuwa yuko mwalimu anafanya kazi katika nchi ya Khalij, na yeye alikuwa anafundisha math, riyadhiyat. Siku moja manager wake katika hiyo skuli kamwambia awasomeshe watoto tafsir na fiqh, yani ya dini ya Quran. Akamwambia mimi sifahamu katika hii, na mimi nasomesha math, sijui wala sifahamu katika tafsir wala Quran, utanisameh. Akamwambia kama haufanyi nilikwambia nitakutoa katika kazi na nitakurudisha katika nchi yenu. Ikabidi lazima afanye. Akachukua kitabu cha tafsir akaenda katika klasi ya watoto, anafungua awal kitu macho yake yanadondoka ayati ya hijab. Subhanallah. Na yeye huyu mwalimu alikuwa somo muhajaba. Anasema akaanza kusoma na yeye anasoma ile tafsir, akaanza kulia. Subhanallah. Akaomba msamaha kwa student wake, akamwambia niacheni. Akakaa nafsi yake na yeye analia, na akaanza kufahamu ayati alhijab. Akaanza Allah azza wa jalla kamshushia rahma na akampa tauba. Subhanallah, na akatubu ila Allah azza wa jalla na akawa muhajaba toka ile. Tizameni vipi ujinga wa huyu manager wake, alimwambia hivi lazima usomeshe, na yeye sio mwalimu wa dini lakini mwalimu wa math, lakini Allah azza wa jalla alhakim kajalia inu iwe kheri kwake na kusomesha, kwa sababu itakuwa tauba yake na tapata alhijab na rahma min Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla alhakim daiman khairi katika maisha yako yote. Na subhanallah, katika majina ya Allah azza wa jalla, asma'illahi alhusna, mafrudhi iwe karibu katika moyo wako jina ya Allah Rabb, na inshallah tutakujia kuifasir, na jina ya Allah Alhakim, kwa sababu vipi utasubiri katika mitihani ya hii dunia kama hujafahamu maana ya jina ya Allah Alhakim? Fulan tunasema hajapata watoto kwa sababu hikma, Allah anayo hikma, kwa nini hajampa watoto? Fulan kafa mdogo sana, hikma. Fulan kaishi miaka mpaka kafika 100, hikma. Fulan ana pesa nyingi sana, hikma. Fulan maskini sana, hikma. Kila kitu nakipenda au hujakipenda, subhanallah, kinayo hikma. Allah hajakuifanya hivi tu basi, walakin kila kitu kinaenda kwa hikma min Allah azza wa jalla. Ukifahamu imana itakuwa musiba ndogo kwako katika moyo wako. Ukifahamu imana itakuwa mitihani ya hii dunia, subhanallah, ndogo. Allah azza wa jalla anakupa mitihani kwa sababu ulama wanasema atoe ndani ya moyo wako ibada nyingi. Kwanza ibada ya kungoja faraj, unakaa unangoja faraj, faraj itakuja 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 itakuja, itapita miaka, lakini moyo wako unayo husni dhann billah azza wa jalla. Ndo hiyo namba 2, ibada ya Husnu dhann billah, uko positive, uko unajua itakuwa ile kitu, itakuja faraj, itakuja. Ya tatu, ibada ya ridha, unaridhika katika ule mtihani kwa sababu ni kuja kwa Allah al-Hakim. Ya nne, ibada ya kumwomba, unakaa unazungumza naye, unazungumza naye daiman, usiku unaamka uko peke yako. Ya tano, ibada ya kumjahid shetani na kumtoa huyu shetani, na uwe atakufanyia waswas, unafanya jihad mpaka unamtoa. Na ibada ya sita, ibada ya kujishusha kwa Allah azza wa jal, wa kudhalilisha katika mkono wake Al-Jabbar subhanahu wa ta'ala, na lazima atakupoza, lazima atakupa, labda atakupa bora kushinda ile kitu unakuwa unakingojea. Hii ndio jina ya Allah Al-Hakim. Taib, mimi nataka kuishi na hili jina. Vipi niishi na hili jina? Subhanallah, ukiwa unaitaamal na unatadabbar kwa jina ya Allah Al-Hakim, utakaa unaifikiria na itakutouch katika fikra zako na vitendo vyako na maneno yako na kila kitu katika maisha yako madogo na makubwa. Subhanallah, jina ya Allah Al-Hakim ukifahamu utakuwa unaihisi hata katika vitu vidogo katika maisha yako. Kitu cha kwanza, mapenzi. Utampenda Rabbil Alamin, utampenda Allah Al-Hakim. Vipi humpendi? Na yeye kakuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi hautampenda? Na yeye kakuletea Al-Qur'ani Al-Karim na kakufanyia sheria. Hamna katika watu katika dini yoyote sheria kama sheria ya Islam, na kila amri katika Qur'an na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakufaa, na hamna kitu kakukataza ila kwa maslaha yako. Subhanallah. Na utaifahamu subhanallah, na utafahamu vipi hautampenda hata naye kakupa mitihani migumu, utampenda na utaridhika ukiwa unafahamu jina ya Allah Al-Hakim, kwa sababu utajua hii mtihani hujashuka kwako ila kwa kheri. Subhanallah, hii kheri haujui sasa hivi, lakini utajua baadaye, na Allah atakufungulia ile ulikuwa haujaiona, na utafahamu hikma katika ile mitihani. Subhanallah, vipi hautampenda Allah Al-Hakim yule kakujalia hii dunia yote kwa sababu yako wewe mwabudu, wa nahnu lahu abidun. Ya pili, ukiwa unafahamu jina ya Allah Al-Hakim utakuwa maa al-Hakam Al-Hakim, yani hamna kitu utaridhika ila ile yeye kaileta katika sheria yake, na utaikubali chochote. Allah Azza wa Jalla anasema afa hukma al-jahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Subhanallah, utajua kama hamna kheri kama hukum ya Allah Azza wa Jalla ile ilikuja katika Al-Qur'an Al-Karim, na hamna nyumba katika nyumba ila ile inajengeka kwa sharia ya Allah Azza wa Jalla, na hamna watu bora ila wale wanajenga maisha yao kwa halal na haram ile Allah kaileta, na hamna watoto bora ila wale watoto wanaleleka kwa hukmi ya Allah Azza wa Jalla, na hamna kitu kitakupata ila kwa hikma min Allah Azza wa Jalla, unifahamu au hujafahamu. Subhanallah, kwa sababu yeye khairul hakimin. Na utakaa utafikiria katika dunia hii na utatadabbar katika hii dunia kubwa, subhanallah, na utafahamu hikma. Allah atakutoa ile jahl unayo na atakupa ilmu na hikma, subhanallah, na utakuwa utafahamu, subhanallah. Allah Azza wa Jalla anasema fi surati Tabarak, farji' albasara hal tara min futur thumma irji' albasara karratayn yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Anakuambia dabbar, fikiria, subhanallah, naona vipi Allah kila kitu alivyokiomba kakifanya sawasawa, hamna aibu yoyote. Allahu akbar.
Na hii ukiwa unayo hikma na unifahamu maana ya Allah Alhakim, utakuwa unatadabbar katika hii dunia na katika kila kitu katika maisha yako. Ya tatu, subhanallah, ikiwa katika moyo wako inna Allah, yeye ndo anahukumu, hukum ya Allah azza wa jal, utakuwa hauridhiki ila kwa hukum ya Rabbil alamin, na utakuwa hautaki ila inna Allah azza wa jal, yeye ndo ahukumu. Subhanallah, akhira fa Allah azza wa jal ikija siku ya Kiyama hamwachii mtu ila anampa haki yake yule aliyedhulumika au alipata mitihani, kila mtu atampa haki yake. Na ukifanya mema utapata, na ukifanya mashari utapata. Alikuja mwanaume Mwarabu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, anamuuliza nani atawahasibu watu siku ya Kiyama? Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema Allah. Fakatabassam huyo Mwarabu, wakasema najautu wa rabbil Kaaba, yani nshapona wa rabbil Kaaba. Subhanallah, Mtume akashangaa akamwambia vipi? Akajibu yule Mwarabu akasema lianna alkarima idha qadira afa, yule Karim Allah azza wa jal Karim, akiweza atansameh. Unaona vipi? Ukifahamu hikma ya Allah azza wa jal utakuwa unafahamu maana mingi katika hii dunia. Utafahamu furaha na mashaka baina ya watu, kwa nini huyu tajiri, kwa nini huyu maskini. In lhukmu illa lillah yaqussu lhaqu wa huwa khairu lfasilin. Subhana. Yani itakaa katika moyo wako inna alqurani karim, Allah ndo kaishusha alhakim, ndo hii inafaa watu katika maisha yao na dunia yao na akhira na yao, na kila kitu watu wanagombana hamna ila iko katika Alqurani Karim, inayo hukumu yake. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimun khabir. Yule mtu ataamin kwa jina ya Allah Alhakim atakuwa daiman anataka Allah ampe hikma, lianna Allah azza wa jal yeye hakim na anawapenda wale watu wana hikma. Fa utakuwa unataka hikma. Subhanallah. Na alhikma, maana alhikma nini? Maana alhikma hausemi ila haq katika maneno yako na haufanyi vitendo vyako ila alhaq. Ndo hii alhikma. Yani tukisema kun hakiman, alhikma huwa alisaba fi alqawli walamal, yani unakuwa unaipata ile sawa sawa katika maneno yako na unafanya vitendo vyako pia sawa sawa kama Allah anavyopenda. Tayib, vipi nitaipata hii haki katika maneno yangu na vitendo yangu? Unaambiwa vitu vingi. Ya kwanza yao tadabbar alquran alkarim. Tadabbur katika alquran alkarim utapewa hikma. Allah azza wa jalla kasema tilka ayatu alkitabi alhakim. Ukitaka upewe hikma usome pia sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio sayyid alhukama. Allah azza wa jalla anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabli lafi dhalalin mubin. Fatizama vitendo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anafanya nini, anasema nini. Fatilia kila kitu katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hizi watu wanakuuliza hii wajib am sunna, ukiwaambia sunna anawacha. Subhanallah, maana sunna hii sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukiona ifata na unafanya vile vile utapewa alhikma. Yule mtu anataka kupewa alhikma, ulama wanisema toa sadaqa sana. Wanisema kwa nini? Wanisema kwa sababu aya ya alhikma ilikuja katika surati al-Baqara baada Allah azza wa jal kataja aya za sadaqa. Aya za sadaqa zilikuja, kisha katikati hivi Allah kataja aya ya alhikma, waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Subhanallah. Kwa hiyo wanasema ulama, yule mtu anatoa sadaqa sana, yeye hakim, kwa sababu kaweka hii mali katika pahali pake sawasawa, na kajenga akhira yake na kaipeleka hii mali yake katika akhira, na akatoa Sadaqa kwa vitu vyote, yani subhanallah, katoa sadaqa katika nguo na furaha na nguvu na ilmu na kuwasaidia watu na kupatanisha watu na mambo mengi sadaqa, sio basi katika mali, walakin katika mambo mengi sana. Chochote utakifanya utamfanyia Muislamu mwenzako utakipata, subhanallah, laanu utakuwa unayo hikma ukikiweka kitu chochote Allah kakupa, subhanallah. Kama kakupa ilmu unitoa katika ilmu, unipewa mali unitoa katika mali, unipewa cheo unitoa katika cheo. Chochote Allah anakupa ukakaa unaitumia katika kuwasaidia watu na kuwafarijia watu na kuwaingizia watu furaha, unakuwa hakim. Yule mtu anataka alhikma, anamuuliza Rabbil Alamin katika dua yake daima, anamwomba alhikma, unamuuliza alhakim. Allahumma ya hakim warzuqna alhikma, wa ya hakim waffiqna, wa ya hakim ij'alna nutabiqu ahkamaka fi hayatina, wa ya hakim radina biqadaik wa qadarika ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka biismika alhakim علمنا حكمتك إن جهلناها وذكرنا بها عند الشدة إن نسيناها. نسألك باسمك الحكيم أن تفتح علينا أبواب حكمتك وتنشر علينا أنوار الفهم عنك. نسألك باسمك الحكيم أن تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بأنوار الفهم، ولا تجعلنا من القوم الظالمين الجاهلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.